Wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ni siku tena nyingine kwa furaha kushukuru neema na taufiki ya Allah kutuwafikia kukusanyika tena katika jalsa yetu hii
Leo itapiga mbili.
ya Mandhry Motivational Class. Congratulations kwa maratibu wetu, ingawa leo kuna hafla ambayo inaendelea mahali, wengi katika maratibu wetu ni waalikwa hapa, tumekutana nao huko Afra Hall ambao walikuwa tuwe na wao hapa, lakini kuna hafla muhimu inaendelea ya kulaunch kitabu ambayo yafanyika pale Afra Hall. Pongezi pia kwa vijana wetu, kila siku mnaochukua juhudi ya kukaa katika kikao hiki. Pongezi kwa maspika wetu wote ambao wanakuja hapa kuwaelimisha na kuwaonyesha vijana future yao siku za mbeleni. Bil akhasi leo nikitambua hapa tumetembelewa kwa mara ya pili, ziara ya mara ya pili katika motivational class yetu, si mara ya kwanza. Kwa hivyo si mgeni sasa hivi tunasema ni mwenyeji. Alafu Nairobi kule kazi anayoifanya, basi ingia katika mitandao ya Nairobi kama Horizon TV, Jamia Mosque, basi utaona vile kazi anayoifanya spika wetu wa leo. Hii ni mara ya pili kuja hapa, si mwingine isipokuwa ni jina maarufu ni Abu Najma. Abu, ngoja nyinyi mjua Abu Najma? Makumbuka? Mshasahau? Alikuja hapa Abu Najma. Hii ni raundi ya pili anatembelea hapa. Ametoka Nairobi kwa ajili ya hii class. Mwenyezi Mungu amjaze khair. Wakati wake, taabu na mashaka ya safari aliyochukua, Mwenyezi Mungu atamwekea katika mizani ya hasanati zake, yauma la yanfa'u malun illa man atallaha biqalbin salim. Chairman wetu Babu Ali, falyatafadhal mashkuran maajura. Endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Takwenda mbio kidogo kwa kusave time pia vile vile. Leo mgeni wetu kama alivyotangulia Ustadh Badi, siku za nyuma alieleza historia yake, alivyokulia, alivyosoma mpaka alipofika hapa. Ilikuwa ni story ya kusisimua sana. Kwa hivyo leo yuko tena na ana mengine makubwa. Vijana, kaeni kwa makini musikize, manake itakuja wiki ijayo, Mungu akipenda, utakuwa na question and answers. Zile klasi zangu tatu pamoja na klasi hino ndiyo itakuwa katika maswali ya wiki ijayo. Mgeni wetu wa heshima atakuwa, wazee nikizungumza na nyinyi, mgeni wetu wa heshima atakuwa na Regional Commissioner wa Polisi ambaye si mwingine ni Ali Nunu. Amekubali kuwa guest of honor wiki ijayo insha Allah. Kwa hivyo tumkaribishe mwanzo mgeni wetu, manake tumtoe yale machofu ya safari, tumweke katika hali ambayo tumemchangamsha kidogo. Vijana tuko tayari kufanya hivyo? Hassan wanitizama mimi, haya, hakuna kukaa mkubwa mdogo, tuko hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ghera tena. Subhanallah, mambo tayari, mambo tayari. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, To make a difference. Here we are. Ready. Marisa. Here we are. Saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Mashallah, mashallah, mashallah. Mambo tayari, mambo tayari. Abu Najma, boli ni wakoti na hakika vya Nairobi vyote tutavimwaga leo hapa. Vijana wengine wanakuja wanasali misikiti mingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbi wasallama tasliman kathira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qul rabbi zidni ilman wama utitum min alilmi illa qalila. Tunamshukuru Allah jalla jalalu subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zetu zimfikie Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Nafikiri mulipata ile topic ambayo nitazungumzia ni life and times of Umar ibn Abdul Aziz, yani maisha ya Umar ibn Abdul Aziz. Ukikaa hapa na Babu Ali tutakubaliana mimi na yeye, manake ile program yeye anafanya hapa Mombasa, it is the same program ambayo tuko na malengo nayo tunafanya kule Nairobi na kila mahali. Na what are the results? Ni matokeo gani ya program kama hii? Nyinyi mkifika umri yetu, by the time you reach our age, what is it that we want from you? What will be the outcome? Bila shaka utakuta Babu Ali pamoja na mimi na program zangu ni kwamba sisi tuko katika factory, na factory ambayo tunatengeneza wale wanatengenezwa ni nyinyi, na nyinyi we are supposed to produce you, tunafaa tuwa produce, tuwatengeneze muje mutoke kama watu kama kina Umar ibn Abdul Aziz. Mtu yote ambaye yuko katika tarbia na mwalimu ambaye amesoma dini anaishi na malengo na anakuwa na malengo. Unaona, lengo ya hizi program siku, it's not to produce you, siku kuproduce wewe ukuwe Diamond ama ukuwe Alikiba ama zamani kuwe Michael Jackson ama wakati yetu Tupac Shakur kuwe rapper ama Bob Marley, watu wa Rasta. The aim of this program, malengo ya hii program, it is to produce you, ni kukutoa wewe ukuje usikie sira ya watu wema, history ya watu wema. Warabu wanasema tashabbahu illam takun mithluhum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Jaribu ujikaze, ujifananishe uwe kama watu wema, hata kama utalingana na wao 100%, lakini utaathirika vizuri. So the aim, the goal is to produce you, ni kujaribu kukutoa wewe ukuje ukuwe nusra kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Abdul Aziz ambaye tutakaye mzungumzia leo, I believe is already inside of you. Naamini kwamba Umar bin Abdul Aziz tayari iko ndani yako, and inshallah one of you will grow up, utakuja utakuwa mtu mzima na inshallah utafanya makubwa ambayo Umar bin Abdul Aziz alifanya. Usisahau kwamba Umar bin Abdul Aziz alimkopi nani? Alimuiga nani? Alimuiga babu yake. Babu yake alikuwa nani? Alikuwa ni Umar ibn al-Khattab. Naelewa, alikaa chini akasoma sira yake akaathirika. Imamul Adil ambaye alikuwa ni kiongozi mwadilifu ambaye hakiingia kaburini Umar ibn Khattab hakuwahi kugusa mali ya umma, hakuwahi kuiba mali ya umma. Alikuwa zahidul abidul alim, alikuwa ni mtu ambaye ameipatia dunia nyongo, ni msomi wa dini na alikuwa ni mcha Mungu wa hali ya juu kabisa. Imagine the current times that we live in, ile wakati ambao si tunaishi sahii. Imagine if the leader was Umar ibn al-Khattab or if the leader was Umar bin Abdul Aziz, haungeona maskini sehemu yoyote. Unaambiwa huyu Umar bin Abdul Aziz ambaye tunamzungumzia leo alitawala Waislamu for 2 years, kwa mwaka 2 na mwezi 5 na siku 3. 2 years, mwaka 2 peke yake na miezi chache na siku 3, lakini unaambiwa alimaliza umaskini dunia nzima. Umar bin Abdul Aziz alikuwa anatawala nchi ngapi? Alikuwa anatawala, wanasema tarikh, more than 22 countries. Yani from Makkah to Madina to Khurasan, Uzbekistan, Azerbaijan, Afghanistan, hizo nchi, urudi Pakistan, uende mpaka Spain, Andalus, urudi mpaka Africa. All those countries were ruled by Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa anatawala na hizo nchi zote. And just imagine, students, nataka muniangalie, just imagine you grow up, you become an economist, ukuwe mwanauchumi. Naelewa, when you become an economist and then you find yourself in a leadership position, ujikute kwamba wewe ni kiongozi. Ja'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim. Yusuf alayhi salatu wassalam, when Yusuf alayhi salatu wassalam felt that he was qualified, Yusuf alipomaliza masomo akaona kwamba mimi najiweza, aliposimama mbele ya mfalme alimwambia ya kwamba naweza kuokoa uchumi wa hii nchi, na hii nchi uchumi wake ni mbaya, like the current times we live in, things are so bad, hali si hali. Nilikuwa juzi niko Nairobi kwa msikiti mmoja, nauliza mbona vijana hawajaoa Rajab, na kwa nini vijana hawajaoa Shaaban? Na kawaida ikikaribia Ramadhani ama hizi siku za saumu Ramadhani, utakuta vijana wanapata shamra shamra, wanapata moral, Allah anawafungulia riziki, wanaoa. But this time there has not been wedding, hakuna wedding, hakuna watu wamefunganika. It is because people are broke, watu hawana pesa, hawana riziki. Yusuf alayhi salatu wasalam aliishi katika hali kama hii. Now in your heart as a Muslim child, as a Muslim kid, kijana, you are all students, nyinyi wote ni wanafunzi. When you read the story of Yusuf, wakati ile unasoma kisa Nabii Yusuf, don't you wish that one day you will become that Yusuf? Wewe utakuwa huyo Yusuf na utakuja kuokolea uchumi wa nchi kama hii, especially right now. Na Waislamu watapata sifa na sharaf kwamba when this country was once a Muslim was the minister for treasury finance, and it is a Muslim who raised up this country. It is a Muslim who, Muislamu ndio ambaye alirekebisha uchumi wa hii nchi. Na Qur'ani tayari ishakupatia tips and ideas of how to become good people and how to emulate such kind of people. So kuna vitu mingi sana we are going to learn, tutasoma katika maisha ya Umar ibn Abdul Aziz. Wakati haitaniruhusu, lakini inshallah nitajaribu niguse zile sehemu ambazo zitakazotuhusu. When I was young like you, wakati ile mimi nilikuwa kijana kama nyinyi, guess who was my role model? Nani ataniambia? Like ni nani tulikuwa tunaangalia? Yes. Hapana, tukiwa wadogo rika yenu, when you were young. Alhamdulillah, nyinyi mmeinukia Mombasa, majority Muslim area. Sisi tumeinuka Nairobi, tumeishi sehemu moja inaitwa St. Teresa's, Eastleigh zamani. Naelewa? Na mimi nikiwa kijana, it was in the 80s. Naelewa? So during those days, wazazi wetu walioana in the 60s baada ya uhuru, si tukazaliwa in the late 70s, we went to school in the 80s. Sasa nakuuliza, in the 80s when I was young like you, who were our role models? Nataka niwaulize. Anybody can guess? Yes? Maradona? Hapana. Hiyo ni wakati ya ball, eh? Maradona was good. Ilikuwa pia Pele. Aha. Nope. Nope. Alhamdulillah. Allah kujalie wazazi wema. Wazazi good role models, yes. Nope. To save time, eh? Role model yetu ilikuwa ni cartoon. Ushaona cartoon, eh? You see cartoons, eh? Kulikuwa na cartoon moja inaitwa He-Man. Hii cartoon He-Man alikuwa ni mkonda, alienda kona kapaka au kapusi. Sasa alikuwa mara mingi anateswa na nini. Ukumbuke sasa mimi ni kijana mdogo kama huyu hapa. Naona He-Man anateswa. Baadaye sasa akitaka kufanya revenge, alikuwa na kakisu kake, anainua ile kisu, anasema I have power. And then ile kisu yake inawaka moto, and then anachaji ile paka yake inakuwa simba kubwa, anaenda anafanya revenge. Khayal, Waarabu wanaita khayal. Yani vitu ambazo they are not a reality. Things that can never actualize, vitu ambazo haziwezi kuwa na athari katika maisha yako. Imagine ya kwamba your role model is a cartoon, Tom and Jerry, kuna mmoja Pink Panther. Unaona Pink Panther? You know, you love, unapenda sana Pink Panther. And all this haziwezi kuactualize katika life yako, katika maisha yako. Ndio pale Allah akasema laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. Allah anasema katika hizi visa za watu wema kuna mafunzo, kuna hudan, naelewa, kuna direction. Mwenyezi Mungu akikutolea hizi visa katika Qur'ani na visa za watu wema, Allah anataka wewe uwaige. Tashabbahu illam takun mithluhum, jaribu kujifananisha na wao. Kwa nini? Kwa ajili kuna kheri kubwa katika kujifananisha na mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wema wa Allah Jalla Jalalu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wa Nairobi na huko Mombasa, what is your latest role model? Kule wanasema ni IShowSpeed. Unajua IShowSpeed? IShowSpeed amekuja Afrika, amepata 54 million views. Alikuja Nairobi akafuatwa kila mahali. Who is this guy? Who is IShowSpeed? Anakimbia, anafanya nini, anashara. Naelewa? Subhanallah. Naelewa? Enda hizi mitaa zetu za Kiislamu. Group ni mbili. Said there was a fight between Manchester na Arsenal. And in two groups, people in the same family, brother and sister, they are not talking to each other. Why? Because one is Manchester and one is Arsenal. Alwala walbara. Muislamu azungumzi na mwenzake, asemi na mwenzake, wanakosana mwenzake. Nimemwona Muislamu amekuwa so emotional kwa ajili ya mpira. Subhanallah. We had a case in Nairobi, kuna mtu alijiua kwa ajili ya mpira. Hata alitajwa kwa Classic FM. It was discussed in Classic FM. Unaona, and he was a Muslim na alizikwa Kariokor kwa ajili ya mpira. Nimeona mtu wamepigwa, timu yake imeshinda na ni tariku swala. Timu yake iliposhinda alisujudu sijatu shukuru. Wewe washukuru kwa ajili ya mpira, lakini ukisikia hayya ala sala, hayya ala falah, waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mpira inaendelea, umesikia hayya ala sala, wezi wachana na mpira, ukaabudu hiyo mpira, ukaendelea. Hiyo mpira imenini, ndio unafanyaje? Wakati ulipoitwa kwa sala ambaye sijida ambaye ni fardhi umekataa, sijida tushukuru ndio ufanyaje? Na hii ni dalalu mubin, hii ni upotevu wa hali ya juu kabisa. So inshallah tutasummarize story yetu kwa mwanzo na katikati na mwisho wa maisha ya Umar ibn Abdul Aziz. Maisha ya Umar ibn Abdul Aziz haianzi na yeye, inaanza na babu zake. Waambiwa siku moja Umar radhiallahu anhu alikuwa anatembea Madina. Umar radhiallahu anhu anatembea Madina. Akitembea Madina, unaambiwa toka Umar radhiallahu anhu achukue uongozi, since he became a leader, unaambiwa hakuwahi kulala ile usingizi sisi tunalala. Abu Ubaida bin Jarrah anasema Umar alipokuwa kiongozi hajawahi kulala ile usingizi sisi tunalala. Kwa nini? Uongozi ni masulia, ni amana. Leadership is a responsibility. Unaambiwa Umar alikuwa anatembea usiku, took every responsibility ya Waislamu,
Hakuwahi kupata raha katika maisha yake. Sasa ile anatembea usiku, siku moja ile alfajiri inaenda kuingia, akasikia mama anamwambia mtoto wake, hizi nyumba zenyu za Mombasa ukipita utakuta zile madirisha hivyo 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 ilikuwa wakati wa Salaf na Madina watu wakiishi vile. Basi Umar anapita anasikia dirishani mama na mtoto wanabishana. Mama anamwambia mtoto, hiyo maziwa ni kidogo, ongeza maji iwe nyingi tupate faida. Umzujil ma bilaban, ongeza hiyo hii maziwa utapata faida ya 200, tuongeze hapa maji tupate faida 1000. Sokoni hakuna maziwa na kila mmoja anatafuta maziwa, lazima tutengeneze faida. Lakini ule binti ya ule binti wa huyu mama alikuwa ni taqiya naqiya, alikuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfira wa ajrun kabir. Kuna watoto ambaye yeye anamwogopa mamake na babake, amwogope Mwenyezi Mungu. Nitawapatia reality. Kijana mmoja maskini mamake anampenda, sema mashallah, kijana wangu Abdullahi, kijana mzuri, nampenda, apenda Qurani. Kila nikiingia nyumbani namuona nasikia Qurani, kitoka mashallah namuona namwacha anasikia Qurani. Kumbe kijana ni very clever, si ndio? Anamcheza mamake game, sio? Wajua mama anapenda Qurani, apenda nini. Sasa mimi nimridhishe mama, lakini inaitwa double life. Double life ni nini? Unamuonesha mzazi wako kitu tofauti, na sasa ile mzazi wako hayuko, ukiwa peke yako unamuonesha Allah vitu tofauti. Yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashaddu khashya. Wewe unaogopa binadamu, umuogope Mwenyezi Mungu. Basi anajua mama anataka kutoka, anaweka Qur'ani. Mama anatoka ndani ya nyumba anafurahi, mashallah, kijana wangu apenda kusikia Qur'ani, mashallah. Kila nikiingia Sudais na Shuraim na nani, nikiingia ndani ya nyumba nikitoka, mashallah, kila saa iko katika Qur'ani. Basi ukijana kumbe alikuwa yuko hivyo. Siku moja mamake ile anakwenda kutoka akaeka Qur'ani, hizi TV, smart TV. Amwacha mama kafurahi sana. Basi kumbe mama siku moja amesahau, akasahau kitu. Mama kurudi mbio nyumbani, ule kijana akasahau kufunga mlango. Hii ndio ubaya ya masia. Masia unafanya, mwisho inakuja kuwa mazoea, mwisho unakuwa exposed, unakuja kujulikana ukweli yako. Basi mama akirudi nyumbani kwa nyumba, anakuta kijana mlango iko wazi, ilikuwa ijatiwa lock. Alafu kijana alikuwa anakula ngoma, anasikia ngoma ya Zuchu alafu amevaa short na vest na ana dance. Basi mama anasi, alafu najua ameka blast, ameweka full blast. Basi akiangalia hivi mama anamwangalia akashangaa, kumbe wewe tabia yako ni kama hii. Unaona? Lakini ule mtoto anaambiwa na mamake, tia maji, tia maziwa, maji iwe nyingi. Umar radhiallahu anhu yuko dirishani. Ule mama ule binti akamwambia mamake kwamba Amirul Mu'minin Saidna Umar amekataza watu kughush, ghish, kuchanganya maziwa na maji, kudanganya watu, haifai. Unaona? Mama akamwambia binti yake, wewe unajali nini? Umar yuko hapa bana. Nairobi tunasema it's all about survival. It is hustle. We have to eat, we have to survive. Naelewa? Lazima maisha isonge. Wewe changanya hiyo maziwa kwa maji, nani atajua? Yule binti akamwambia mamake, kama Umar hatajua na Waislamu hawatajua, lakini Allah atajua. Na binti akakataa kabisa kuelewana na mamake. La ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Allah Mtume amesema hakuna kumtii kiumbe ukamwasi nani? Allah jalla jalalu subhanahu wa ta'ala. Sisi kule mtaani tumekuwa Nairobi, hizi ghettos, hizi sehemu Waislamu wanaishi, tuko na shida ya mogoka. Mogoka ni ketepa, huku mnahitaji kochomi. Ile ya 50 bob imemaliza mujtama yetu ya Kiislamu. Naelewa? Wengine wanakula mogoka na bangi, wengine wanakula na sigara nini. Watoto wetu, rika yetu, rika yenyu, si tunawaambia kwamba these things are wrong. This is wrong. Kama babako anakula, mamako anakula, anavuta sigara, anavuta bangi, it is wrong. Na tunaeleza wale watoto wasikubaliane na vitu kama zile. Kwa nini?
Nabiullah Ibrahim alimwambia babake, ya abati lima ta'budu ma la yasma wala yubsir. Wrong is wrong. It doesn't matter it's your dad doing it, your mom doing it, your family, wrong is wrong. That is how we train our kids. Kwa nini? When they grow up, wakati wakiwa watu wazima, watajua hii muguka ndio imemaliza jamii, hii bangi imemaliza jamii, hizi vitu zimemaliza ummati Muhammad, watazichukia, hawataingia ndani yake. Naelewa? Na hii ndio asli. Basi Umar radhiallahu anhu anamsikia huyu binti amekataa kabisa kufanya ghush. Umar radhiallahu anhu akamwambia Abu Ubaida, mark hiyo nyumba, mark the house, kamaki ile nyumba. Baadaye Umar radhiallahu anhu akaenda nyumbani akaswali. Baadaye akakaa chini akaita vijana wake wote, akawaambia, who is ready to get married, who wants to marry, nani anataka mke? Na leo nishapata mke. Usisahau Umar ni Amirul Mu'minin. Leo tunaweza kusemaje Umar is like the son of the president, is the president, is the king, is the ruler, is more than the governor of Mombasa. Yani yuko na higher status. Umar radhiallahu anhu wakati hiyo ni more powerful kuliko Trump, huyu president wa Amerika. Kwa nini? Wakati ya Umar there was no superpower. Leo Amerika inatishiwa na nchi mbili. Amerika inatishiwa na China. America is afraid of China. America is afraid of Russia. Kwa nini? Both countries have nuclear. Wakati wa Umar, the most powerful person was Umar. Hakuna daula ilikuwa inamtisha Umar. The most powerful. Umar radhiallahu anhu wakati wake alicrush the Persian Empire and the Roman Empire. Mpaka mmoja katika wazungu ametumwa kwa ardhi za Waislamu, ametumwa kwa Umar. Akienda anauliza wapi kiongozi wa Waislamu? Akaambia ndio yule amelala chini ya mti. Madina ni joto kama Mombasa. Akaambia yule amelala pale chini ya mti. Mzee mmoja ambaye watafuta nani? Kiongozi wa Waislamu Amir ndio yule pale amelala chini ya mti. Yule jamaa akaona huu vipi huyu? Mimi namuuliza nani, yani onyesha nani? Akaenda kwa mtu mwingine, wapi kiongozi wenu? Akaambia ndio yule pale. Si umeambiwa na ule mama ni yule pale amelala? Yule bwana alisemaje? Na si Muislamu. Alisema adilta wa nimta wa aminta. Yani wewe Umar umekuwa mwadilifu kwa uongozi wako, ukalala salama na ukapata amani. So the most powerful man ambaye ni Umar anataka kwenda kuposa kwa familia ambayo haitoshani na yeye kwa daraja ya kimaisha. They are not the same status. His royal, his royalty. Wao wame familia utawala kwa familia chini. Lakini Umar kwa nini alimpenda ule binti? Alimpenda ule binti kwa ajili ya takwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. Ule ambaye anamuogopa Allah, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anampatia riziki na anamfungulia mambo yake. Students mara mingi wanasemaga, Abu Najma, math is very difficult, physics is very difficult, biology extremely. Hizi vitu ni rahisi on one condition, uko na takwa. Wewe kuwa mcha Mungu, Allah atakujalia kila kitu, itafanyaje? Itakuwa rahisi. Basi Umar radhiallahu anhu akaita wale watoto vijana wake wote, akawauliza nani yuko tayari kuoa? Asim akasema niko tayari. Asim bin Umar, kijana Umar anaitwa Asim, akasema mimi niko tayari kuoa. Umar radhiallahu anhu akaenda akaposa kwa huyu msichana ambaye alikuwa na takwa, akakataa, akamwambia mamake, mimi siwezi kumwasi Mwenyezi Mungu. Akamuoza kijana wake kwa huyu binti Laban, na mwisho wakazaa msichana anaitwa Leila. Msichana anaitwaje? Huyu Leila akaja akaoleka. Aliolewa na nani? Na Abdul Aziz. Abdul Aziz alikuwa nani? Alikuwa governor wa Misri, ambaye huyu Abdul Aziz ni nani? Ni katika Umayyads, katika vijukuu na watoto wa Abu Sufyan na Muawiya, ambaye walitawala Waislamu kwa miaka zaidi ya miaka 700 au 800 kama sikukosea. Kwa hivyo kwa ile ndoa ya Abdul Aziz pamoja na huyu Leila aliyezaliwa kwa ile ndoa, ndio akazaliwa Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Wallahi hakuna neema kubwa kama kuwa na wazazi wacha Mungu. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bil iman alhaqna bihim.
Hii aya inamaanisha nini? Ma tafsiri hadhihi alaya? Hii aya inamaanisha nini? Wewe unaingia peponi uko daraja ya chini. Mzazi wako alikuwa ni taqi, mcha Mungu, ayuko Firdaus. Allah atakuweka Firdaus kwa ibada za babako. Utakuwa Firdaus, wewe ni mtu wa chini. Hukuwa na ibada za mzee wako. Mzee wako alikuwa na ibada kukuliko fi dunia, amefanya ibada nyingi kukuliko, lakini kwa ajili mzee yuko Firdaus. Na Allah amesema katika Qurani, wacha Mungu tutawaunganisha peponi. Allah atakuinua daraja wazazi wako. Subhanallah. Hebu niambie ni fadhila gani kama hiyo? Said bin Musayyib alikuwa anawaambia watoto wake, mimi naswali qiyamul layl, nafanya mema kwa ajili yenu. Kwa nini? Wema ya wazazi na wahifadhi fi dunia wal akhirah. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Wewe ukiwa mcha Mungu, Allah anakuhifadhia watoto wako na dhurriyatak. Unaona? Kwa hivyo Umar bin Abdul Aziz akazaliwa. Umar bin Abdul Aziz alipozaliwa, babake alikuwa ni gavana wa Misri, akamtuma Madina kwenda kusoma dini. Katika walimu wake alikuwa na walimu wengi, alikuwa miongoni mwa walimu wake ni masahaba. Abdullah bin Umar alikuwa ni sahaba. Anas bin Malik, mzee Ali amesema atauliza maswali na mimi nitatuma maswali yangu ya leo. Na inshallah mzee Ali mimi nitajaribu nitume zawadi. Sitakuwa lakini nitatuma zawadi. Takbir. Ampigi takbir bwana jamaa. Nitakuwa Nairobi lakini nitawatumania zawadi jamaa. Waona? Mzazi wa Umar bin Abdul Aziz akamtuma Madina. Kule Madina akampatia mwalimu, yeye ni mtawala. Sikizeni, you can become a governor, a doctor, an engineer, professor. Uko busy sana. Ukiwa busy katika maisha yako na wewe uko na pesa, Allah amekufungulia riziki, jaribu utafute mwalimu mzuri wa madrasa amle, akulelee watoto wako, awafanyie tarbia. Angalia viongozi walivyokuwa na akili. Huyu babake Umar ibn Abdul Aziz anambia mimi niko busy, natawala, ama governor, very busy person. Anamtuma mtoto kwenda kusoma Madina. Mtoto wake akiwa Madina akamchagua mwalimu anaitwa Saleh ibn Kaysan katika Tabi'in. Kuna kitabu moja nzuri inaitwa Suwaru min Hayati Tabi'in, maisha ya wale ambao walikuwa ni wanafunzi wa masahaba. Utampata Saleh ibn Kaysan. Huyu ndio alikuwa akawepewa masulia kumwangalia Umar bin Abdul Aziz. Siku moja Umar bin Abdul Aziz, Saleh alikuwa anamwekea Umar bin Abdul Aziz, angalia target ya mwalimu, anamwekea Umar bin Abdul Aziz lazima asali safu al-awwal. Sheikh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullah anasema ni makosa kuwafukuza watoto kwa safu ya mbele ikiwa hao watoto wanajua fadhila ya kuswali safu ya mbele. Sisi kule Nairobi niko hizi shule za Waislamu, watoto wengi wamenishtakia, wananiambia Abu Najma, you know you are telling us that we should pray in the first row, but when we go to the masjid, those old wazes, they chase us from the first row and they tell us to go and pray in the last row. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ni makosa wale watoto wa shule zetu za Kiislamu tunawafundisha fadhila ya safu al-awwal, na ule mtoto na mwaka 9 na mwaka 7 anajua kwamba mimi nikiswali safu ya mbele nitapata thawabu nyingi kuliko safu ya nyuma. Anakuja mapema, kisha akija mapema wewe unamdhulumu, unamwambia nenda safu ya mwisho. Sheikh Al-Uthaymeen anasema ni dhulma. Sheikh Al-Fauzan pia anasema ni dhulma, haifai. Basi mwalimu wake Saleh Al-Kaysan akaja siku moja msikitini, amuoni Umar bin Abdul Aziz akiwa kijana kama nyinyi, kijana mdogo. Akimaliza swala anamuona ameswali safu ya mwisho. Akaja akamuuliza mwalimu wake wa madrasa, Shekhe, ukija ukiwa mwalimu wa madrasa haitoshi kuhifadhisha, ansha kuhifadhisha, nenda nyumbani. La, tarbia ni tofauti na kusomesha. Tarbia unamfuatilia, tarbia ni malezi. Kunu rabbaniyin, Allah anasema kuweni walezi, bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Inataka ufuatiliaji. Mwalimu wa madrasa zamani na leo ni tofauti. Mwalimu wa leo alipwe kufilia mbali. Ukienda madrasa, akitoka madrasa wavuta bangi, wafanya si shughuli yake, bora ushatoka katika boda yake. Lakini walimu wa salafu saleh anamfuatilia mtu mpaka anatoka binadamu kamili. Akiangalia anaona Umar bin Abdul Aziz ndio huyo ameswali safu ya mwisho, si kwamba alikosa swala. Akamuuliza, wewe mbona umekuja swala ukaswali safu ya mwisho, mbona ukuswali safu ya kwanza?
Akamwambia nilikuwa natengenezwa nywele. Alikuwa na salonist, ameandikiwa, anatoka familia matajiri, bilionea. Wao ufalme ni wao, babake ni governor, wanatoka familia mali, amewekewa hairdresser baba ambaye anamwangalia nywele yake. Asema mimi nachelewa, nilikuwa natengenezwa nywele. Aha, mwalimu wake wa madrasa Saleh Al-Kaisan akajua kumbe hizi nywele za kubabaisha, akamwandikia babake barua Abdul Aziz, akamwambia kijana wako ashaanza kubadilika, namuona anaanza kuwa mbaya, amechelewa kwa swali safu ya mwisho, ati nini alikuwa atengenezwa nywele. Babake akaandika barua haraka haraka, akamtuma mtu kutoka Misri mpaka Madina, kwenda ukamnyoa huyo mtoto kipara, mfanye kipara, nyoa hizo nywele zote. Subhanallah, angalia vile kulea kiongozi si mambo ambayo ni rahisi. Tarbia, follow up. Anas bin Malik anasema, Anas bin Malik sahaba, anamsifu Umar bin Abdul Aziz akiwa kijana, anasema mimi sijaona mtu ameswali swala kama alivyokuwa akiswali Rasulullah kama huyu kijana Umar ibn Abdul Aziz. It is very important, muhimu sana nyinyi kama vijana muweke swala mbele, mujue mtume aliswali vipi. Rasulullah kaifa salla an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani ameandika kitabu nzuri, Sifatu Salatu Nabii. Na Sheikh Al-Fauzan na ulama wengine wengi wameandika vipi mtume aliswali mpaka Fatiha. Hadithi ya Umu Salama kama sikukosea, asema mtume akisoma Fatiha alikuwa anasimama kwa kila aya, alhamdulillahi rabbil alamin. Ile Fatiha unaisoma vizuri. Fatiha ina shadda ngapi? 11. Wewe ukisoma Fatiha wasoma shadda ngapi? Alafu waeka zei ama dha, makharij alhuruf. Sasa Anas ibn Malik anasema hakuna mtu nilimuona na swali swala ya Rasulullah kama huyu kijana Umar ibn Abdul Aziz. Hivyo ndio vile alivyoleweka Umar ibn Abdul Aziz Madina, akainuka na ilmu, akakuja mpaka akawa miongoni mwa ulama wa hadith, na akapenda ilmu sana. Na the best part of his knowledge, the best part of Islamic knowledge ni kwamba alqaulu wal amal, ukisoma unatenda, sio? Hii system yenu ya CBC inasemaje? Nyinyi watoto wa CBC, si tulifanya KCPE na KCSE. Ni inaitwaje system yenu? CBE ni hii curriculum based competence, ndio? Hii curriculum yenu inamaanisha nini? Inamaanisha when you go to school you learn something, you implement. Mumezungumzia mambo ya pasi, mnakuja na pasi shule na mnapiga nini? Mnapiga pasi. Mnafanya hivi, yani whatever you learn you implement. Dini ya Uislamu ndio dini ya kwanza ya kuweka hiyo curriculum ya kwamba lima taquluna ma la tafalun, unasema jambo na unafanyaje? Unatenda. Unasema na unafanyaje? Tatbiqu alilmu bilamal, unasoma na unafanyaje? Unatekeleza. Umar ibn Abdul Aziz akainuka hivyo, akakuwa ni ulama wa hadith, akakuja akainuka akakuwa Ahmad bin Hanbal anasema katika tabi'in mtu ambaye kauli yake ni hujja, anasema ni Umar bin Abdul Aziz, kauli yake ni hujja. Kwa nini? Alikuwa ni alim min alulama. Hata katika kitabu ya Suwaru Alamu Nubala ya Imamu Dhahabi amemtaja sana, akamsifu Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz baba yake ni kiongozi, amekuja amekuwa mtu mzima. Naona wakati imenikata, fast forward, twenda mbio sasa kwa maslaha ya wakati. Fast forward, when he was 25 years old, when he was 25 years old, miaka 25, he became a governor of Madina. Alikuwa governor wa Madina. Na unaambia during that time he was one of the best governors. Ebu subhanallah, niambie muna kiongozi ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu. Siku moja Umar bin Abdul Aziz alikuwa rika yenu, kijana mdogo analia. Mamake akamuuliza, mbona unalia? Anasema ya kwamba kuna aya ya Qur'ani nimeisoma ikaniathiri na nikaweza kulia. Mimi nikiwa zamani rika yenu nilikuwa namsikiza Sheikh mmoja anaitwa Muhammad Suleiman Al-Muhaisini. Muhammad Suleiman Al-Muhaisini. Ukienda hata kwa YouTube utampata. Muhammad Suleiman Al-Muhaisini, niko rika yenu, nimerekodi zile cassette za Qurani pale Isli.
Basi naenda Muhaisin akifika Suratul Furqan, walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam. Ule shekha analia, analia, anasoma Suratul Ghashiya analia, sabisma rabbikal ala analia, akifika aya za motoni analia, akifika aya za peponi analia. Sasa mimi niko kijana mdogo nataka kuhifadhi Qurani haraka, alafu shekhe mimi nampenda sauti yake, lakini sasa mimi niko sasa wewe walia sana jamaa, endelea kusoma na mimi. Basi mimi nikawa namuona shekhe analia, shekhe analia. Basi ikanijia fikra, lazima niangalie kwa nini shekhe analia akifika aya fulani, aya fulani, aya fulani. Nikachukua ile tafsiri ya Saleh Al-Farsi. Wakati huo tuko madrasa, lakini hatujasoma lugha na nini vile sasa tumesoma. Kwa hivyo nikaenda kwa tafsiri, nikiangalia tafsiri ya Saleh Al-Farsi, unaona mali shekhe anaanza kulia ni aya nzito sana, na hivyo ndio vile ambavyo mtu anaanza kujua Qur'an. Kwa hivyo Umar ibn Abdul Aziz akiwa kijana aliathirika sana na Qur'ani katika ujana wake. When he was 25 years old, akakuja akakuwa governor wa Madina. He became a governor of Madina, one of the best governors. Baadaye wakati ya Suleiman alikuja katika Maawi Umayyads, akakuja akawa khalifa. Alipokuwa khalifa akamsogeza Umar bin Abdul Aziz. Ujue kwamba wao ni familia moja. Alipofika katika sakarati al-maut akamuita Rajai bin Haywa ambaye alikuwa ni waziri wake. Akamuuliza Rajai bin Haywa, huyu ni khalifa, akamwambia nimuweke nani aongoze Waislamu? Nimekata vitu mingi sana kwa ajili yake. Rajai bin Haywa akamwambia ule kijana wako ni mdogo, you have a young boy. Huyu ni kijana mdogo, hawezi kuwa kiongozi. Ule mwingine mkubwa haonekani. Sasa nani animwekei masulia? Rajai bin Haywa alikuwa anajua kwamba Umar bin Abdul Aziz ni kiongozi, one of the best leaders, highly learned, well behaved. Umar bin Abdul Aziz akhlaq yake ni ya juu, integrity kwa kizungu anaita integrity, yani mtu ambaye ako na sifa nzuri, uaminifu, honesty. Subhanallah. Rajai bin Haywa akamwambia mfanye huyu Umar bin Abdul Aziz awe kiongozi. Suleiman akauliza, yeye atakubali mimi niki propose? Akamwambia muandike huyo. Basi Suleiman kabla afe katika sakarati al-maut akaitisha barua, karatasi, akaandika kwamba mimi baada ya kufa ndafanyaje, kiongozi awe ni Umar bin Abdul Aziz. Baadaye akawaita familia yao yote ya utawala, watawala, akawaambia nataka mumfanyie bai'a huyu ambaye nimemwandika hapa kwa hii karatasi. Oh, ni nani? Tuambie jina. Akaambia hapana, si lazima mjue, lakini chukueni bai'a. Wote wakachukua bai'a. Baadaye Suleiman akafariki. Baada ya Suleiman kufariki, ambaye alikuwa ni khalifa, Waislamu wakaitwa sasa, who is our new leader? Who is the leader of the Muslims? Who is the new khalifa? Basi barua ikafunguliwa, ikatolewa, familia yote iko pale, inasoma barua ya kwamba mimi nimemchagua. Wakati huo Umar ibn Abdul Aziz yuko msikitini, lakini anafuata habari, yuko msikitini. Ikatangazwa kwamba ile barua yasema kwamba mimi nimemchagua Umar ibn Abdul Aziz kwa kiongozi wa Waislamu, huyu ndio nimemridhia na nimemchagua. Basi mimi nakwambia Umar ibn Abdul Aziz alikuwa msikitini, ikasikika sauti yake analia machozi pale ndani. Wale mandugu zake, watoto wa wajomba, nani ambaye walitaraji jina zao zitakuwa pale, hazikuwa pale. Basi ikawa fujo pale. Umar ibn Abdul Aziz akalia sana, masulia mazito ambayo yeye anapewa. Baadaye wakatoka pale Rajai bin Haywa pamoja na the whole family. Umar ibn Abdul Aziz akasimama kuzungumza, akasema ya kwamba, na Waislamu wako pale, akasema kwamba mimi nimechaguliwa kuwa kiongozi wenyu na mimi siko tayari kuwa kiongozi, kwa hivyo mimi nimejiondoa katika uongozini, chagueni yule ambaye mnayemtaka. Basi Waislamu wote wakazungumza kwa sauti moja, wakilia machozi, wanasema sisi tunakutaka wewe Umar bin Abdul Aziz uwe ni kiongozi wetu. Naelewa, wote wakamchagua.
Na familia yake ambaye walikuwa pale wote wakafanyaje? Wakamridhia Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz, ujue ya kwamba hawa wajomba zake umetoka familia ya watawala ya makhalifa wengi sana walikuwa wamefanya dhulma wakati ule. Kwa hivyo jambo la kwanza Umar ibn Abdul Aziz alifanya raddul madhalim, ni kuregesha kurudisha justice system. Mtu yote ambaye amedhulumiwa na aliyekuwa kiongozi na wale magavana, maseneta, nani, ile ndio kitu alifanya siku ya kwanza. Na mtu wa kwanza alianza naye ni mke wake. Mke wake ni Fatima bint Abdul Malik. Fatima ambaye babake alikuwa ni Abdul Malik ambaye alikuwa pia ni kiongozi. Naelewa, ndugu zake walikuwa ni kiongozi, babu yake alikuwa ni kiongozi. Alimwambia mke wake, hizi dhahabu zote na hii mali yote uko nayo haijulikani uhalali wake na usheria wake. Kwa hivyo kama wewe utataka kuishi na mimi, hii mali yako yote na madhahabu zote uregeshe Baitul Mal, la si hivyo tutengane na itakuwa mwisho wetu. Basi mke wake akakubali, akasema kwamba mimi niko tayari, nimeridhia, niko tayari kuishi maisha na wewe. Akaregesha zile dhahabu zote na zile mali zote ambazo alikuwa amepewa. Baadaye Umar bin Abdul Aziz akatangaza hiyo siku moja, akasema kuna mtu alidhulumiwa na aliyekuwa mtawala wa familia yangu, naelewa, Umawi, alinyang'anywa ardhi, alifanywa nini, watu waje wadai haki zao. Ilikuwa ni siku nzito sana kwa Umar bin Abdul Aziz, mpaka Mkristo akakuja kutoka Sham, not a Muslim, akaja katika yale masiku akamwambia Umar bin Abdul Aziz, babu zako kule Sham, sisi tulikuwa na kanisa tumetengeneza, lakini Waislamu walipokuja wakateka nchi ile, kanisa yetu ilivunjwa ikajengwa msikiti, na mtume wenyu amesema kwamba sehemu za ibada zisivunjwe. Kwa hivyo sisi tulivunjiwa kanisa yetu, msikiti ikatengezwa pale, tunataka haki zetu. Umar bin Abdul Aziz akaita jopo ya wale wasomi na maulamaa, akauliza, je, ni kweli? Wakasema kweli, ni kweli, pale ilikuwa kanisa zamani, lakini ikaja ikajengwa msikitini, ikajengwa msikiti. Umar bin Abdul Aziz akasema kwamba hawa Wakristo warudishiwe ardhi yao na kanisa irudi pale. Wale mashehe na wasomi walikuwa pale wakamwambia Umar bin Abdul Aziz, vipi yani itakuwaje msikiti ivunjwe? Umar bin Abdul Aziz akasema la, madamu pale palikuwa na kanisa iregeshwe mahali ilikuwa, hama bwana wapewe haki yao na kila mmoja apate haki yake. Basi wale mashehe na maulama wako pale wakaona kwamba sisi hapa tutabishana na Umar bin Abdul Aziz mchana mzima, bora zaidi tuonge na huyu ambaye ni Mkristo, ambaye ni mkubwa wa Kristo, amekuja kutoka Sham kudai hii ardhi. Wakaenda wakamwambia, sisi tutakupa pesa na utanunua ardhi nyingine mahali ingine, na msikiti isivunjwe, iwache pale pale, na wewe useme thamani ile ya pesa wewe unataka. Basi wakaridhiana naye na wakafanyaje? Wakaweza kumalizana vile. Angalia ni utawala wa Umar ibn Abdul Aziz vile ulikuwa wa uadilifu, justice kwa yule ambaye ni Muislamu na kwa yule ambaye si Muislamu. Nakumbuka ile wakati nilikuwa shule kama nyinyi, I was in school, na mimi nakumbuka kwamba tulikuwa tunafanya parade. Mnafanya siku hizi parade, bado parade inaendelea ustadh? Naam. Mnafanya bado assembly? Assembly ni parade. Bado mnafanya? Mfanyi nyinyi? La ilaha illallah. Uko skuli gani? Ha? Homeschooling. Oh, mashallah. Wale ambao mko homeschooling mnafanya assembly siku hizi? Lini na lini na lini? Monday na Friday. Very good. So sisi Friday, nakumbuka nikiwa kijana mdogo, wakati ya kupandisha bendera tunaimba wimbo ya taifa, justice, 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 be our shield and defender. Yani adala, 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 adala. Justice is what we want everywhere. Hakuna mtu anatafuta isipokuwa adala, justice. Subhanallah, it became something ambayo it became a rare commodity ambayo haipatikani katika zama ambazo sisi tunaishi. Ala kuli hal ni kwamba Umar bin Abdul Aziz akafanya bidii kuregesha Maradul madhalim, zile dhulma zote ambazo watu walifanyiwa na nini. Kisha baada ya swala, baada ya kila swala ikawa inatangazwa msikitini, inatangazwa msikitini, wapi mafukara, wapi masikini. Yani vile dola, uongozi wa Umar bin Abdul Aziz ilijaa mali. Baadaye Umar bin Abdul Aziz anagawa mali yote katika Baitul Mal, anapeana mali yote, anaswali raka mbili ndani ya Baitul Mal kumshukuru Allah kwamba ile mali yote ya Waislamu imefanyaje, imegawanywa. Akikaa hivi anaambiwa mali imejaa, mali imezidi. Siku moja Umar bin Abdul Aziz anapata habari kwamba kuna ardhi zimeshikwa kule Iraq na familia yake Bani Umayya. Akaandika kule ripoti kwa gavana kwamba hiyo ardhi ambazo zimechukuliwa zigawanyiwe Waislamu ambaye ni wa kawaida, na huyu amechukua hii ardhi aweze kupokonywa ardhi kama ile. Muhimu ni kwamba mali ikawa nyingi sana mpaka Umar bin Abdul Aziz akamaliza maskini. Ikawa sasa tena hakuna maskini. Umar bin Abdul Aziz akasema vijana wote hawajaoa watafutwe wale wako tayari kuoa waozwe. Pesa ya holi ni ngapi, nini ni ngapi, nini, kila mmoja kijana apewe gharama aoe ile iko tayari. Waambie vijana wote wakaozwa, bado pesa iko. Haya, wenye madeni watafutwe wenye madeni walipiwe madeni yao, madeni zao. Walgharimina, moja katika fardhi za zaka ni kulipia watu madeni, sio wote wakatafuta wakalipiwa madeni, mpaka imafika mahali nimewakumbusha kwamba Umar ibn Abdul Aziz alitawala Waislamu mwaka 2 na mwezi kama 5. Imagine, subhanallah, in less than those years amemaliza kabisa umaskini. Naelewa ameleta yani nchi na utajiri na mali nyingi sana, lakini yeye mwenyewe alikuwa vipi? Unaambiwa Umar ibn Abdul Aziz kabla yeye akiingia khalifa, akiingia kwa ofisi kutawala Waislamu, alikuwa na 50,000 gold dinar. 50,000 gold dinar. Naelewa? Unaambiwa ile wakati alikufa anaingia kaburini alikuwa na pesa ngapi? Alikuwa na dinari 17, 17 dinar. Wewe kesho utafanya kazi kwa serikali. You'll become a doctor, finance, a minister, a president inshallah in any of the countries. Hebu niambie, ushaiona kiongozi gani ameingia kwa utawala alikuwa na 50,000, akimaliza utawala ametoka na 500 ama 1000? Uzidi ama uongezeka? Pesa yao uzidi ama uongezeka? Limadha, kwa nini? Naelewa? Lakini ni kuonyesha kwamba Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni kiongozi ambaye ni straight, anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uncorrupted leader. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa hiyo ndio hali yake. Siku ya Idi inafika, Fatima mke wake anamwambia kwamba watoto hawana nguo ya Idi, kila mtu amenunua nguo ya Idi. Hebu niambie, wewe ni khalifa, you rule 22 Muslim countries, unakuja mke wako anakwambia hakuna nguo za Idi, watoto wetu 12 hakuna yule amevaa nguo ya Idi, hakuna mwenye nguo ya Idi. Basi Umar bin Abdul Aziz akasema hana kitu. Mshahara wake ilikuwa dinari 2 kila siku, dinari moja ya kula na ingine ya mambo ya nyumbani, hana mshahara kubwa. Basi akamwambia mke wake, mimi sina kitu na sijui itabidi Idi wasivae kitu. Mke wake akamwambia, wewe ni kiongozi wa Waislamu, Amirul Mu'minin, nenda kwa mkubwa wa treasury wa Baitul Mal, mwambie bana akukopeshe, utamlipa polepole. Umar bin Abdul Aziz akasema good idea, wacha nikaongee na huyu mfanyikazi wangu. Alipoenda kuongea na ule shekhe asimamia Baitul Mal, ule shekhe alimuuliza swali moja, akaambia wewe wataka kuchukua mkopo ununulie watoto wako 12 nguo zaidi, kuna garanti gani kwamba mwezi ujao utakuwa hai? Hiyo mwezi wewe utasema walipa, nina garanti gani kwamba utakuwa hai utalipa hii pesa? Umar bin Abdul Aziz akarudi kwa mke wake akamwambia mambo ni mazito sana. Subhanallah, Umar bin Abdul Aziz ndio khalifa, kiongozi wa Waislamu, ametoa hutuba ya Idi, watoto wa wakubwa wa jeshi, wa maminista, magavana, watu wamevaa nguo mpya mpya. Watoto wa Umar bin Abdul Aziz siku ya Idi hawakuvaa chochote, nguo zao wamevaa ni nguo za kawaida. Subhanallah, mpaka mtoto wake anaitwa Abdul Malik anamwambia, my father today you have made us proud, babangu umetupatia fakhar. Kwa nini? Asema kwamba wewe baba yetu ni mcha Mungu, yani wewe umetanguliza radhi za Allah kuliko radhi za binadamu. Hatuna alhamdulillah tukuvaa nguo zaidi, lakini tuko na wazazi ambao ni wacha Mungu. Kwa hivyo Umar ibn Abdul Aziz, hiyo ndio ilikuwa utawala wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtilia baraka nyingi sana. Time kwisha. Naam. Nani anajua, tumalizie na sehemu mbili peke yake. Nani anajua Umar ibn Abdul Aziz alikuwa anakula chakula gani? Alikuwa anakula ile maharagwe ya yellow inaitwa adas. Wa adasiha. Maharagwe ya yellow. Adas inaitwaje Babu Ali? Ndengu, ile ndengu ya yellow. Alikula hiyo chakula mpaka mfanyikazi wake anaenda kwa mke wake anamwambia, hii adas itaniua. Usubuhi adas. Yaani mwaka mzima adas adas. Vipi ndengu itatumaliza? Mke wake akamwambia, hii ndio chakula ya khalifa, ndio chakula ambaye anakula nani? Amirul Mu'minin. Namalizia kwa kusema ya kwamba always remember, tafadhali naomba mniangalie na mkumbuke. Sauni ni kila kitu, lakini mkumbuke the last part. Always remember this, eh? Wewe, one day you become a good leader. It will be the dream of Babu Ali that maybe will be in the grave. Atakuwa amefariki, ametangulia mbele ya haki. And through these lessons, these darsas, these meetings, you become one of the greatest, greatest of the leaders. Always remember, when you become a good leader, there are risks. Kuna risk. Na si kila mmoja anapenda haki, anapenda ukweli, anapenda watu wema. Wa qalilu min ibadi ash-shakur. Waelewa? Wengi katika waja si watu ambaye wanapenda mema na kushukuru. Umar bin Abdul Aziz katika utawala wake, ukumbuke kwamba wajomba wake, familia yake, na ndio alikuwa anatawala Waislamu. Naelewa? Kwa hivyo kuna mmoja ambaye anaitwa Yazid. Yazid hakufurahi uongozi mzuri wa Umar bin Abdul Aziz. Kwa hivyo alifanyaje? Akampatia mfanyikazi wake sumu. Akamwambia, mtilie bwana sumu afariki na nitakupa dinari 1000. Na ule mfanyikazi wake akafanyaje? Akakubali. Do your research. Nyinyi mtakuwa viongozi wakubwa inshallah. Do your research. Every great leader aliuawa. Kwa kizungu anasema he was assassinated. Aliuawa. Ukiangalia Amerika, mtu ambaye alipigania haki za watu weusi na mtu mweusi asimalizwe was one of the greatest brothers, anaitwa Malcolm X, who was a Muslim. Malik al-Shabazz, Malcolm X, ambaye Malcolm X huyu aliuliwa. Na Malcolm X alikuwa Muislamu, baadaye alikuja akaslimu. But angalia, yaktuluna alladhina ya'muruna an-nasa bilqist. Allah anasema wanaua wale ambao wana demand justice na wale watu ambao wanapigania haki. That is what happened to Umar ibn Abdul Aziz. Basi akamuita Yazid, akamuita huyu mfanyikazi wa Umar, akampatia dinari 1000, akamtilia sumu. Umar ibn Abdul Aziz, ile sumu ikamwathiri. Akiwa katika kitanda, akamwita yule mfanyikazi yule aliyemtilia sumu, akamuuliza, umefanyaje? Niambie ukweli. Akasema, mimi nimepewa dinari 1000 na Yazid na nikakutilia sumu kwa chakula yako. Umar bin Abdul Aziz, angalia msamaha Sheikh. Wewe unaweza kusamehe mtu ambaye amekutilia sumu atakukua? Huwezi kusamehe, sio? Lakini Umar bin Abdul Aziz amekulia ndani ya Qur'ani, amekula ndani ya hadith. Anakumbuka kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam. Ndugu za Yusuf alisemaje? Uktulu Yusuf, muweni Yusuf. Yusuf alisurvive. Baadaye akakutana ndugu zake, akawaambia la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, nimewasamehe. Angalia tarbia ya Qur'an. Umar ibn Abdul Aziz ameathirika na Qur'an. Akamwambia ule mfanyikazi kwamba mimi nimekusamehe, wewe ndio ulinitilia sumu kwa chakula. Alafu shekhe, waogope sana wacha Mungu. Mcha Mungu anajua. Wewe niambie, alijuaje kwamba huyu bwana ndio ametilia sumu? Alijuaje? Mtume anasema ittaqi firasa almu'min, ogopa sana firasa ya mu'min. Naelewa? Yule mu'min abid mcha Mungu aweza kuangalia akajua huyu ni mkora, huyu ni mwaminifu, huyu ni conman, huyu ni hivi. Akiinua hivi macho kuangalia shakujua. Si kila mtu unaweza mkono. Naelewa? Basi Umar ibn Abdul Aziz akamwambia, wewe toka, nenda zako usipatikane. Hizo dinari 1000 ulipewa ziregeshe katika Baitul Mal. Baadaye Umar ibn Abdul Aziz siku ya Idi ndio ikamfikia sakaratil maut mwaka wa 101, na unaambiwa kwamba kabla ya fariki alisema, naona uso ambazo si uso za binadamu wala majini, walikuwa ni malaika. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Mumin akifariki, Muislamu ambaye alikuwa na dini akifariki, haogopi kifo. Kwa nini? Malaika wanatumwa kukupatia bishara njema. We kabla ufariki wa kufa kifo nzuri. Mimi nilifanya kazi Kenyatta siku ile niliwaambia katika chaplaincy, na nilikuwa naona wagonjwa wanafariki. Subhanallah, Muislamu ambaye alikuwa anasoma Qur'ani sana, mwili yake hainuki. Ile hadithi, na anatolewa mochari na ameka mochari. Ile hadithi yasema mathalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an kal utruja. Mtume asema mfano wa mu'min Muislamu anayesoma Qur'ani ni kama utruja, tunda, rihuha tayyib, ile matunda ina harufu nzuri, watamuha tayyib, na ina ladha nzuri. Mu'min anatolewa ndani ya mochari shekhe, lakini utakuta wale madaktari wanatoa mochari wasema mbona huyu anuki kama wengine? Kwa nini? Soma Qur'ani sana. Mcha Mungu kuondoka hii duniani inafanya wepesi, Allah anafanya wepesi. Ala kuli hal ni kwamba Umar ibn Abdul Aziz aliposema vile, baadaye akasikika akisoma hii aya, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Allah anasema janna, Allah ameijalia watu wataingia janna ni wanyenyekevu, humble people. Mtume anasema laqad uhiya ilayya an tawadau, usiwahi kuwa na kibri, usimdharau Muislamu yoyote. Mtume anasema yahsabu, yani yatosha kwamba wewe ni mtu muovu, Muislamu mbaya, ukidharau ndugu yako Muislamu. Yahtakiru akhau muslim, naelewa, usimdharau mtu yote. Umar ibn Abdul Aziz aliishi maisha yake very humble na aliishi maisha yake service for the ummah. Na nikimalizia ni kwamba I think it is one of the greatest of the greatest of the goals ya Mzee Ali, kwamba one day when he will no longer be here and Mandhry will exist, will continue to be here, that one day inshallah, all of you inshallah, if not some of you, will become great leaders inshallah from Mandhry Mosque, all town, that mtabadilisha hii Kenya, mtabadilisha hii nchi, mtabadilisha mashariki ya Afrika, mtabadilisha Afrika, na nyinyi mmebeba risala ya Uislamu. Na kama mnajua kwamba mmebeba risala kutoka Mombasa mkatuletea kule Nairobi bara, basi mjue masulia yenu ni mzito kuliko wale watoto wetu tumwanza kule bara. Unaona, mimi kila wiki nakuja Mombasa, Kochomi anajua. Mimi nachukua kule watoto Mombasa na waleta Likoni kuhifadhi Qurani. Wazazi wao ni akina nani? Wanafanya vibarua za kufua kule Nairobi. Wanaosha haja kubwa na ndogo kwa manyumba za watu kule Nairobi. Watoto wao wanahifadhi Qurani Likoni. Watoto wao wanasoma dini kule Likoni. Na wabeba na mamatres na mabesheni na vikombe, wanaenda kule kuhifadhi Qurani. Waacha kila kitu nyuma. Hebu niambie wewe, kesho utakuwa katika ulimwengu gani? And will you be able to compete with these children? Utaweza je kushindana na watoto kama hawa ambao wametoka katika hizi familia ambazo wasiojiweza na wanapenda Qurani na wanahifadhi, na wewe uko hapa na Allah amekupatia fursa zote Mombasa. Wewe unahitaji kuvuka Likoni, wewe wazazi wako wamekupa kila kitu, yani iko juu ya meza. Ukumbuke ya kwamba ushindani na watu wako Mombasa, mbali unashindana na Kenya mzima na unashindana na ulimwengu. Kwa hivyo ubebe masulia kama ilivyotarajiwa kutoka kwako. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Pia ni zawadi atakuja mwenyewe alikuwa na bahati kwa wageni wote.
Mashaallah, watoto naona umekuwa very nini? Atem, yani mmekuwa makini sana mpaka mtoto wangu Yasir naona anashangaa na hii speech ya leo. Mashaallah, Mwenyezi Mungu ambariki Sheikh Abu Najma, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani ya hasanati zake. Sitaendelea zaidi ila ni kwamba Sheikh Abu Najma kwa kuwa yeye ni motivator, Anajua uzito na hali anayopitia, mingi anayoyapitia katika mambo haya ya kumotivate. Umesikia paka anatoa vijana Nairobi, anawaleta wapi? Anawaleta Likoni, tena vijana wa wazazi ambao hali zao ni ngumu. Hali hii ndio anayoipitia Babu Ali. Babu tutaweza kuagana mimi na yeye kesho saa 4 saa 5 twende wapi? Mara ikifika saa 4 saa 5 ona simu haikuji. Babu vipi? Ikifika saa 6 kupiga simu, bwana, alikuwa mkuja mtoto hapa na mamake, matatizo, mitihani, kabidi nivunde safari ya kuja huko nikae na yeye. Basi siku zote ni namna hiyo. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo anazipitia. Kwa kuwa Abu Najma afahamu haya, ameandaa zawadi rasmi. Abu Najma ameandaa zawadi rasmi kumtuza motivator mwenzake. Yeye Abu Najma ameleta zawadi kumtuza nani? Motivator mwenzake, chairman wetu wa hapa Mombasa katika motivation, Babu Ali. Ningeomba mmoja katika maratibu aje ili tumkabidhi Babu Ali zawadi, aakilishe maratibu wote. Na ningeomba vice chairman wetu wa Mandhry Abdullahi aje hapa. Vile vile high table yote nani shekhe wetu Faraj uje hapa, Muzammil uje hapa, na tuomba mwakilishi mmoja kutoka kwa maratibu wetu. Naona pale watu wainuana, kila mmoja ataka mwenzake aende. Sheikh Omar ataka huyu aende, Sheikh Shuruti ataka huyu aende, Sheikh Salim ataka. Basi mmeafikiana, alhamdulillah. Takbir! Hii ni kuonyesha ghayatul mahabba, zaidi vile tunavyopendana. Takbir! Allah. Chairman wetu Babu Ali umeletewa zawadi nono. Imefungwa kwa karatasi ya rangi ya adhahabu. Adhahabu, gold, dhahabu, mashallah. Tena ni mbili na moja yangu.
Mbili.
Moja yangu.
Zote zake.
Zote zake. Babu tutakula chemba mimi naye baadaye inshallah. Takbir! Allahu. Basi inshallah Sheikh Salim, Abdullahi, Muzammil tuweze kumkabidhi rasmi babu zawadi kama hizi inshallah. Tunaomba Sheikh Salim kuja upande huu, tuanze na hii ndogo kwanza. Tuanze na hii ndogo kwanza. Bismillah. Sheikh Salim kuja upande huu, Abdullahi kuja upande huu. Bismillah. Haya. Wewe Muzammil na babu mtakuwa mnapokea kwa pamoja hapa. Bismillah. Wewe ndio utaipeana wewe mwenyewe. Sisi tumekuja kukushindikiza tu. Takbir. Sheikh Salim ongeza mkono, Abdullahi ongeza mkono, Muzammil ongeza mkono. Takbir. Mashaallah. Haya, ya kwanza hiyo. Ya pili watoto wamezoea kama lile kombe la World Cup ama la African Cup likitolewa ambaye sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunasema takbir. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahil hamd. Takbir. Mashaallah. Namuona Engineer Ibrahim tuko naye hapa. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair.
Pengine niseme kalima moja tu.
Shukran kwa zawadi kumzawadia chairman wetu. Leo Abu Najma ametuonyesha maajabu, kwa sababu sisi hapa siku zote hutoa zawadi vijana, kwa kamati, kwa kila mtu. Siku mara nyingi hutoa zawadi sisi hapa kwa wageni wetu wanaokuja, lakini tumekuwa kama nadra kuona zawadi Babu Ali akipokea zawadi katika kikao hiki. Lakini leo Abu Najma ametuonyesha kwamba na babu na yeye pia afaa kufanyaje? Kupewa zawadi. Maanake yeye ndo hutoa zawadi tu siku zote hapa, lakini leo Abu Najma umetuletea mfumo mzuri sana. Kwa hiyo babu, jiandae na kesho Coach Omi atakuandalia, kesho utakuta Abdullahi atakuletea, Maalim Mohsin atakuandalia. Takbir! Allahu Akbar. Nikimalizia, naomba kuiregesha mikrofoni kwa chairman wetu aweze kutufungia rasmi inshallah. Una kalima yote?
Napenda tu kusema kitu moja. Kwa nini nimemfikiria mzee Babu Ali nikamletea zawadi? Alhamdulillah, Allah amenijalia, nimetembea misikiti mingi, namshukuru Allah kwamba najua mambo mengi sana. Ukiwa katika dawa kuna mengi unajua.
Na si mengi husemwa, mengi yananyamaziwa. But is one of the watu ambaye ni wachache Kenya mzima ambaye yuko umri yake ana support vijana rika yenyu. Nimeona misikiti nyingi sana utakuta wale wazee ama watu wazima badala ya kusupport wale vijana na kuwa encourage wanawavunja. Unaona, na wanaweka mbali na uongozi, wanaweka mbali na training na nini. But alhamdulillah is one of the very few, ni wachache sana, na nyinyi pengine hamjui. Unaona, is one of the very very few old people ambaye ameweka nafasi yake na energy yake kwa vijana. Kwa hivyo hii ni kitu ambaye haipatikani kwa misikiti mingi na sehemu nyingi. Mimi ukiniuliza mfano kule kwetu mtaani, how many old people ambaye watu wa rika yake wana support vijana rika yenyu, wallahi sijui nitakutajia nani. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo linafaa lishukuriwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie afya na umri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tutafariki. Akifariki Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie mwisho mwema, husnul khatima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie al-Firdaus al-A'la. Naam. Allah akifariki mzee Babu Ali ampatie al-Firdaus al-A'la. Pasi na kusahau wazee wetu pale nyuma, mashallah. Yani wao wako katika hii darsa wanatilia nguvu, wanafuatilia pia vijana wetu. Yani nyinyi watu wa Old Town you are very lucky. Hebu niangalie mbele wazee wenyu, nyuma mashallah wazee wenyu. Unaona, na janna inshallah ndio watawaongoza katika janna. Kwa hivyo you are one of the luckiest communities in Kenya ambayo mko pamoja na wazee wenyu. A lot of communities utakuta committee inagombana na vijana, watu wazee na vijana. Hata kule kwetu kuna msikiti ya vijana na kuna msikiti ya wazee. Kuna ile msikiti ambayo ni kubwa ni ya vijana, na hapa kando wazee wakajenga msikiti yao. So hakuna hiyo bidii ya pamoja, lakini nyinyi you are very lucky, na sisi tunamuomba Allah kwamba tuige mfano wenyu, na inshallah ile mfano mko nayo Old Town, Allah itilie baraka tuweze kuiga Kenya nzima. Jazakumullahu khairan.
Shukran, jazakallahu khair. Chairman, falyatafaddal mashkuran ma'jur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo kwa ajili ya wakati nachukua fursa hii mimi kumshukuru spika wetu leo, apart kwa ile very very nice speech aliyotoa, basi tumesoma mengi sana kwake. Vijana muwe mtatukua mafunzo kama haya. Huyu bwana ametoka all out katika njia yake yote, akaja akawapa hidaya kama hizi. La pili, mimi namshukuru kwa kunikumbuka katika jambo kama hili, ambapo mimi naweza kusema lau kama hino zawadi naweza kuigawanya kitu sote ikatutosha, basi ingekuwa ni bora sana. Lakini I really appreciate your effort, wewe kunikumbuka. Nashukuru sana dua yako, mimi nashukuru sana, I really appreciate that. Lakini vile vile mi nasema msemo wangu kila siku, Babu Ali aimbishwa. Babu Ali haimbi peke yake. In an orchestra huwa kuna mtu mmoja yuaimba, lakini kuna yule apiga violini, kuna hawa. Sasa hivi nikisema ni peke yangu nitakuwa mimi nakosea, manake uko na Omi hapa, mimi kuna Mudhire hapa, you know what is happening yeye kwenu, kitu gani yuko behind motivation class. Kesho kama nyinyi hamutakuwa hapo, Babu Ali hatajiki, hakuna Babu Ali tena. Vijana vile vile hawa wanapata moyo. Huyu ametoka nafasi Nairobi, hakuja kwa jambo lengine lolote, amekuja kwa ajili yenu. Fikiria kama nyinyi mlikuwa hamuko hapa, nguvu zake ziwapi yeye kuja hapa? Kwa hivyo si kwa ubaya nani Abu Najma, nakushukuru pongezi kubwa ambalo umenisongeza mimi, lakini mimi niko na wenzangu ambapo they are behind our success, all of success. Kwa hivyo shukrani maratibu, shukrani vijana ambapo mnakuja kwa hima bila kutezwa nguvu. Shukrani assistant wangu Abdullahi yuko hapa, najua anansongeza mbio kiwango gani. Tuko na Ibrahim, tuko na Mzamil hapa, they are all behind this motivational class. Mwingine hapa niko Ome, shamtaja Engineer Ibrahim, I know what he's doing to this class.
Mashallah, Bilal yuko hapa vile vile. They have Bilal ana roli kubwa sana katika hino klasi. Bila nyinyi kurudia tena, mashallah, Mungu awabariki wazee wetu hapa. Mungu awafungulie mafundo. Mungu ajalie hima yenu mumeihami community yetu leo. Mimi I can say that niko shahidi kwa Mwenyezi Mungu kama you have a role katika community. Hakuna mahali watu wakutanika hivi kama alivyotangulia kusema. Kwa hivyo tuombeni Mungu aidumishe hino klasi, tuwe na malengo mamoja tu, tusi hawa vijana Mungu awamewapa nuru, Mungu amewaongoza, ndio kesho watakuja kuwa viongozi wa baadaye. Jazakumullah khairi nyote ambao tuko pamoja siku zote. Mungu awabariki inshallah. Here we are. Alhamdulillah.
Wiki ijao tutakuwa na questionnaire, masuala na majawabu. Hii klasi iliyotoka hapa na klasi zilizotangulia mwende muzirudie kwa mtandao, na tutakuwa na mgeni wa heshima ambao tutakuwa na Regional Commissioner wa Coast mzima, Mr. Abdi Nuno, Ali Nuno. Na pia vile vile tutakuwa na Mayor Mahdhar, former Mayor Mahdhar, tutakuwa naye hapa na kina Babangida na wageni mbalimbali tutakuwa nao. General Badi pia Saleh Slim tutakuwa na wao. Kwa hivyo vijana, bahasha ni mzito, bahasha ni mzito. Waweza ukajishindia bahasha mzuri, pengine ukaanza Ramadhani yako na iftari mzuri zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie katika Shaaban na atufikishe Ramadhani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aslihna wa aslih auladana, aslihna wa aslih qulubana, aslihna wa aslih buyutana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Walhamdulillah.